Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Inshallah tukiwa katika siku ya kwanza ya darasa yetu, ambayo darasa hii tutakuwa kama tulivyoiainisha, tutakuwa na kitabu cha Umdatu Salik ndo ambacho tutakachokuwa tukisoma hapa. Lakini kabla hatujaingia katika maudhui ya kitabu hicho, tuitizame kwanza swaumu yenyewe, kwa sababu ndo tuko katika masiku ambayo kwamba ni munasab. Kabla hatujaingia kwenye maudhui ya kitabu hicho, tuitizame kwanza swaumu yenyewe inaswihije na inaharibikaje, kabla hatujaingia katika hiyo Umdatu Salik. Ramadhani ama swaumu wenyewe ni wanasema lughatan ni imsaku, lakini imsaku yenyewe wanasema ni imsakun ma'rufun ala wajhi makhsusi. Ni tunapozungumza neno swaumu ni kujizuia, lakini ni kujizuia maalumu. Imsakun ma'rufun, kujizuia ambako ni maarufu, maanake kuna kujulikana, ala wajhi makhsusin, juu ya namna maalumu. Minhu, miongoni mwa namna hizo za kujizuia, ania tu ni kuleta nia. Kwa hiyo si tu kule kutokula na kunywa na kufanya labda tendo la jimai na mambo mengine kwamba ndo umefunga, lakini kuna vitu ambavyo ukiviacha sheria inatuambia kwamba unakuwa unahesabiwa huna funga. Miongoni mwavyo ni ania tu, lazima ulete nia, na nia yake ya funga ina masharti yake. Wenyewe wanatuambia ni lazima iletwe usiku. Nia ya funga lazima iletwe usiku, kuanzia jua kuzama kabla tului alfajiri. Hapa katikati hakikisha uwe umetia nia ya kufunga. Matokeo yake ikatokea umesahau kutia nia huu muda uloambiwa, na hii ni kwa mujibu wa madhhabu ya Imam Shafi kwamba saumu haiswihi kama mtu hakutia nia. Kwa hiyo ikatokea umejisahau kuanzia ile ghurubi, kuanzia jua lilipozama kabla tulubu, yani mpaka alfajiri inachomoza, hukutia nia, umesahau, basi sheria inatuambia kwamba wewe ni lazima ujizuie usile, lazima ujizuie usile kitu chochote, lakini saumu zikimalizika utapaswa uje uilipe kadha ya hii saumu ambayo kwamba ulijizuia, uliifunga hivyo hivyo, sawa, kwa kuwa hukuleta nia. Kwa hiyo kwa maelezo haya kuonyesha kwamba ambacho pia ni lazima katika ufungaji si tu kule kubaki kutokula na kutokunywa, lakini kuna kingine cha lazima ambacho ni nia, na lazima watabwituha minal-laili, lazima nia hiyo uilaze tangu usiku, kuanzia usiku. Ndo huu muda tuliosema wa kuanzia ghurub, kuanzia jua lilipozama kabla tului alfajiri, hakikisha hapa umetia nia ya kufunga. Haya ndo masharti ya nia, kwamba lazima iletwe na masharti yake ni hayo, si tu kuleta, lakini masharti ya uletaji wa nia hiyo ni hayo, kwamba iletwe kwenye muda huo. Tumeeleza madhara ya ukaacha kuleta nia kwenye muda huo, madhara yake yakoje? Tumeyaeleza kwamba utalazimiwa sasa ufunge vile vile, usile, usinywe, usifanye kile chochote ambacho kinaweza kukuharibia swaumu, usifanye. Lakini swaumu ile haipo. Swaumu zikimalizika unakuja kulazimiwa kulipa kadha ya swaumu ile. Kwa hiyo nia ni muhimu watu walete, na Pongeze maimamu kule kukumbushia nia na waitu sauma ghadin, ili watu walete nini? Walete nia. Saumu ya sunna, kama unafunga sunna si faradhi, si lazima ulete nia usiku. Wenyewe wanatuambia inatosha nia yake kabla zawali, kabla jua halijapinduka. Sheria inakupa kibali cha kutia nia isipokuwa tu kabla zawali, kabla ya jua halijapinduka. Maanake hiyo muda wote wa asubuhi hata alfajiri ichomoze, muda wote saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, moja kwa moja hu muda wote unaoendelea, kikubwa tu iwe kabla ya jua halijapinduka. Hapa hu muda wote unaruhusiwa kutia nia. Jua likishapinduka kwenda huko, huruhusiwi kutia nia tena ya sunna. Na ieleweke vizuri kwamba hu muda wa kabla zawali hapa pia uwe usiwe umekula chochote. Sio umekunywa chai asubuhi, umekula si vitu gani ule muda wa asubuhi kabla, usije ukasema shekhe kasema nia ya sunna, kama na labda unafunga Jumatatu si sunna, basi nia yake inatosha huu muda wa kabla zawali, huu muda wa asubuhi utie nia pale, lakini uwe hujala chochote. Sio umekunywa chai afu useme si adhuhuri bado haijafika. Kwa hiyo kabla ya ile saa 5 saa 6 ukasema ngoja mimi nitie nia sasa ya kufunga sunna, na wakati umetoka kula au kunywa chai ya asubuhi, hiyo haitoshi. Uwe pia hujala, hujafanya vile vinavyoharibu funga yako. Kwa hiyo hili la kwanza, nia, kitu muhimu sana. Nawaitu swauma ghadin an adai fardhi shahri Ramadhan. Kwa hiyo nia hii uilete, na tunafahamu kwamba uilete nia kama hii ili funga yako unapokuja kuamka asubuhi iweze kuswihi. Kwa nini tunasema maneno haya? Mtume Muhammad anasema huenda mfungaji akawa hana chochote katika malipo isipokuwa ni kiwi kikali na njaa kali. Yani akawa hana malipo, pengine na somo ile haikuswihi, na yani hivyo ni kutokana na swaumu ambapo kwamba mtu kaifunga saumu kama hiyo ikawa haina utaratibu huu ulioelezwa wa kufunga. Kwa hiyo tunaambiwa wajibu tabwitu fil fardhi, ni lazima kuilaza ile nia fil fardhi, katika saumu ya fardhi. Walisihati saumi, na ili saumu iweze kusihi, shurutun, yako masharti. Yako nini? Yako masharti yanayofanya saumu iweze kusihi. Ni gani hayo masharti? Tuyasikilize. Al-awwal, sharti la kwanza ni an-niyatu likulli yaumi, ni kuleta nia kila siku. Na usije ukaleta nia ya Ramadhani yote, manake kila siku lazima uwe unatia nia. Kila siku lazima uwe unatia nia. Usilete nia ya moja kwa moja kwamba unatia nia kuleta ya kufunga Ramadhani zote kama ni 29 au 30 zote. Kila siku lazima uwe unatia nia kama tulivyoieleza. Anasema wajibu, na ni lazima atabuitu, kuilaza nia fil fardhi, katika saumu ya fardhi. Maanake kama unalipa kadha ya Ramadhani au unaifunga Ramadhani yenyewe, unafunga nadhiri, unafunga tofauti na zingine za sunna, lakini za fardhi zote lazima nia uilaze kuanzia usiku. Duna nafli, kinyume na saumu ya sunna. Fatujiziu, inaitosha hiyo sunna niyatuhu, nia yake kabla zawali, kabla jua halijapinduka kama ambavyo tumeeleza.
Wajibu ta'inu aidha, na ni lazima kuainisha pia. Haya tunayoyasoma ni masharti yanayofanya saumu yako iweze kuswihi, maanake lazima uyatekeleze. Wajibu ta'inu aidha, kwa hiyo kwenye nia yako wanasema ni lazima kuainisha pia duna alfardhia, kinyume na kutaja ule ufaradhi, kuainisha kwamba saumu unayoifunga ni saumu gani. Kama ni Ramadhani lazima utaje Ramadhani, kama ni nadhiri utaje, kama kule kuainisha kwamba saumu katika nia yako kuainisha saumu unayoifunga, hilo pia ni sehemu ya masharti ya kuswihi kwa saumu. Athani, sharti la pili, al-imsaku, ni kujizuia anil jimai, na kufanya jimai, kujizuia kutokufanya jimai, tendo la ndoa amdan, kwa maksudi ajizuie mtu. Wanil istimnai, lakini pia mtu ajizuie kujitoa manii, mtu ajizuie pia ile istimnai, kujitoa manii, ajizuie asifanye hivyo. Tendo la ndoa ni mchana wa Ramadhani, lakini usiku linaruhusiwa. Hapa kwa sababu tunachozungumza, kwa sababu usiku si hapafungwi, mchana ndo panafungwa swaumu. Kwa hiyo lazima mtu pia ajizuie na kufanya jimai, na ikatokea mtu kafanya jimai kwa maksudi, kwa maelezo yatakayoelekezwa, kuna kitu kinachoitwa kafara, kafaratul udhma, kafara kubwa. Sehemu zingine wanasema wataziri, na kufanyiwa taziri. Taziri ni kutiwa adabu. Huyu mtu pia pamoja na kutekeleza kafara kama hilo, pia akatiwe adabu. Taziri ni mtu kupatiwa adhabu ambayo ni chini ya adhabu zile zilizowekwa. Mfano kama adhabu ya mnywa pombe, anatakiwa apigwe mbati 40. Mnywaji mlevi, sio mnywa pombe apigwe mbati 40. Kwa hiyo kama uchache wa mbati ni huo wa adhabu zilizowekwa, kwa hiyo huyu kama anafanyiwa taaziri, manake asifikishiwe nini, zisije zikafika zile mbati 40, manake kama zitaishia 39 kurudi nyuma, hapa ndo atakuwa amefanyiwa taaziri. Kwa hiyo anaitwa kule na wale wenye mamlaka, kwa hiyo anatandikwa kama ni fimbo, kama ziende kama 39, 38 chini kurudi, hapo ndo anakuwa amefanyiwa taaziri, asifike 40. Kwa hiyo huyu ni yule ambaye kwamba amefanya jimai, lakini kuna taratibu zake mpaka kuja kufika kwenye hatua hiyo ya kutoa kafara kubwa, na mpaka kunini kufanyiwa taaziri na yote yale, kuna utaratibu wake wa hii jimai, si tu kufanya jimai, kwa sababu kama kafanya jimai kwa kusahau, je, kafara limo? Kama kafanya jimai, kwa hiyo kuna taratibu zake ambazo zimeelekezwa za ili mpaka alazimiwe na kitu kinachoitwa kafara. Kwa hiyo pia ajizuie mfungaji na kufanya tendo la ndoa amdan, tena kwa maksudi. Athalithu, sharti la tatu, alimsaku ni kujizuia anil istiqai, na kujitapisha, na kujitapisha, ndio maana imekuja istiqa. Sini na te wenyewe wanasema ni za talab. Kujitapisha maana yake ni mtu ima akaingiza vidole mdomoni alafu yale matapishi yakatoka, au akapita kwa maksudi katika sehemu ambazo zinanuka, zinanuka, na anajua kabisa nikinusa vitu vya namna hii mimi nitatapika, na akapita maeneo hayo alafu akatapika. Huku kunaitwa kujitapisha. Kuna kutapika na kuna Kujitapisha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo haya mtu ajiepushe nayo, tofauti na yakatoka yenyewe bila wewe kutaka. Ikitoka yenyewe bila wewe kuyataka yatoke, basi unakuwa saumu unayo, lakini ukataka wewe yatoke kwa makusudi, kwisha habari, saumu utakuwa umeiharibu. Haya tunayozungumza ni masharti ya ili saumu yako iweze kusihi, ujiepushe na haya yanayoelekezwa. Ye mwenyewe kaongeza akasema, wala yadhuru, haidhuru takayuhu, kutapika, bighairi ikhtiyarihi, pasina ya khiari yake, yani pasina ya yeye kutaka yani kukawa hakuna namna, umetulia tu zako kama hapa ukaona haya yanakuja sasa, na namna ya kuyazuia kukawa hakuna, yani hakuna namna. Basi yakitoka kwa sura hiyo, swaumu bado utakuwa unayo. Arabiu, sharti la nne, imsakun, ni kujizuia, an dukhuli ainin, na kuingia kitu jaufan, kuingia kitu jaufa, jauf, ujizuie kisiingie kitu katika sehemu inayoitwa jauf. Jauf kilugha ni tumbo, lakini istilaha jauf ni chochote kitakachoingia kikapita kwenye, yani mfano kitu kikapita sikioni, kikaenda, basi kitakuwa kimefika sehemu inayoitwa jauf, maanake saumu itakuwa imeharibika. Sawa. Kitu kikapita mdomoni, puani, kwenye matundu haya ya wazi, basi saumu si lazima upitishie mdomoni kwa kunywa au kula. Kitu kikapita mdomoni, kikapita puani, sehemu kwenye matundu ya wazi haya, kwenye tupu ya mbele, tupu ya nyuma, basi mahala hapo panaitwa ni nini? Ni jauf, panaitwa jauf. Na ndo maana hata yule mwenye damu ya ugonjwa, mwenye damu ya nini, mustahadha, mwenye damu ya ugonjwa, mwanamke yule mwenye damu ya nini, ya ugonjwa, yule mustahadha, kama anatawadha kwa ajili ya kuzuia, kuna anaambiwa atafute kitu ajaze kwenye ile tupu yake. Sasa anaambiwa hawezi kufanya hiyo akiwa na saumu, akiwa amefunga hawezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu akijaza kile kitu kinafika mpaka katika sehemu inaitwa jauf, na kikifika katika hiyo sehemu inaitwa jauf, maanake saumu itakuwa imeharibika. Saumu itakuwa imeharibika. Yeye mwenyewe kasema kabatunil udhuni, kama vile ndani ya sikio, kitu kikapita kwenye sikio kikaenda ndani ya sikio, basi saumu itakuwa imeharibika chochote. Wal ihlili, ihlili wanaita nyembe, maanake ni haya matundu ya maziwa kama kwa mwanamke vile, sio? Kitu kikapita kwenye tundu za nini, kikapita humu au kikapita kwenye kitobo cha kwenye tupu ya mbele mwanaume, kwenye dhakari, sio? Kikapita kule, yani ukaingiza kitu kwenye katobo kale, sawa eh? Saumu itakuwa imefanya nini? Itakuwa imeharibika. Bisharti, kwa sharti dukhulihi, ya kuingia kitu hicho, min manfadhi maftuhi, kupitia katika matundu yaliyokuwa wazi. Kwa maelezo hayo mimi nikadungwa sindano hapa, saumu haiharibiki, kwa sababu tayari hichi kitu kimeingia, hakikupitia kwenye matundu ya wazi. Tofauti na drip, Drip inaharibu saumu, lakini sindano kama sindano hizi ukadungwa hapa, haiharibu nini? Haiharibu funga. Akaendelea kutuambia asema, wala yadhuru tasharubul masam, Haidhuru pia kule kunywa vinyoleo, biduni, kule kunywa kama ni mafuta, unaweza ukajipaka mafuta, si yanapitia kwenye vinyoleo yale yanaenda ndani. Sasa je, utakuwa umefungua? Huwezi kufungua kwa kufanya hivyo, kwa kunywa sawa vinyoleo vile, kunywa mafuta, umejipaka mafuta si yanaenda ndani, basi hufungui kwa sababu hiyo. Walkuhuli, wanja pia, sababu unapojipaka wanja pia unaenda ndani pia, hilo halifanyi saumu ikawa imeharibika. Waliktisali, na kuoga, unapooga baadaye unajikuta umekauka, maana ile maji sinaingia kwenye venanie, basi hayasababishi saumu iwe imeharibika. Kwa hiyo haya ni sehemu ya masharti ambayo kwamba yanafanya saumu yako iweze kuswihi. Kwa hiyo cha kwanza tumesema ni mtu ahakikishe atie nia usiku. Yaani usije tu ukalala kwa kuwa kesho wewe unaamka hutokula, hutokunywa, hutofanya yale yalozuiwa, huto nini, basi tia nia usiku. Tia nia usiku, na tumeeleza madhara ya kama hukutia nia usiku, madhara yake ni nini? Kwa hiyo haya yatoshe kwa siku ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Ni sehemu ya masharti haya ambayo watu, kwa kuwa tuko mwanzoni mwanzoni mwa funga, basi watu wayachukue haya na wayafanyie kazi, kwa sababu tulichokuwa tukisoma ni walisihati somi shurutu, si ndivyo? Walisihati saumi shurutun, sawa, ili saumu iweze kuswihi yako masharti. Kwa hiyo haya ni baadhi ambayo kwamba yameelekezwa, inshallah tuyachukue na tukayafanyie kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atupe ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu atusamehe katika masiku haya matukufu ya mwezi wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu atupe kila lenye kheri katika masiku haya matukufu ya mwezi wa Ramadhani. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.